Tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo.
Tushirikishane tone la upendo. Ndugu wapendwa, karibuni tusikilize neno la Mungu na tafakari ya sikukuu ya familia takatifu. Wapendwa, leo ni sikukuu ya familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu. Tupo bado katika oktava ya Noeli tukisherehekea zawadi ya upendo wa Mungu kuutoa mwili na kukaa kati yetu ili kutuletea ukombozi. Ni familia takatifu ya Yesu, nafsi ya pili ya Mungu, aliyetoa mwili akakaa kwetu. Bikira Maria aliyeshirikishwa mpango wa Mungu wa kuwa mama wa mkombozi kwa njia ya Roho Mtakatifu, na Yosefu ambaye ni wa ukoo wa Daudi na baba mlishi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni familia takatifu kwa sababu iliishi maisha matakatifu. Waliziishi fadhila zote za kimungu, walishiriki kikamilifu katika malezi na makuzi ya Bwana wetu Yesu Kristo, na mwisho wamepata zawadi ya kuwa watakatifu. Hivyo familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu ni kielelezo cha familia zote za Kikristo. Inatufundisha kuwa familia bora ni msingi wa kanisa na taifa imara la Mungu na kitalu cha fadhila zote za kimungu. Katika sikukuu hii ya familia takatifu, tumshukuru Mungu kwa zawadi ya familia hii takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu inayotupa mfano wa namna tunapaswa kuziishi fadhila za kimungu katika familia zetu za Kikristo. Tuziombee familia zote ziishi kwa amani na upendo, kwa furaha na ushirikiano, ili humo litoke kanisa na taifa imara la Mungu. Lakini pia tuiombee dunia nzima ambayo sasa imegubikwa na mambo mengi ambayo yanaua msingi wa familia kadiri ya mpango wa Mwenyezi Mungu. Tuziombee pia familia zote zilizotawanyika, familia zisizo na amani na maelewano, ili kwa ulinzi na usimamizi wa familia takatifu waishi kwa amani, furaha, upendo na mshikamano. Masomo yetu katika Dominika ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 3 aya ya 2 hadi ya 6 na aya ya 12 hadi 14.
Bwana amempa baba utukufu mintarafu wana, na kuithibitisha haki ya mama mintarafu watoto. Anayemheshimu baba yake atafanya malipizi ya dhambi, naye anayemtukuza mama yake huweka akiba iliyo azizi. Anayemheshimu babaye atawafurahia watoto wake mwenyewe, na siku ya kuomba dua atasikiwa. Anayemtukuza baba yake ataongezewa siku zake. Akimsikiliza Bwana atamsherehesha mamaye. Mwanangu, umsaidie baba yako katika uzee wake, wala usipate kumhuzunisha siku zote za maisha yake. Ikiwa amepungukiwa na ufahamu, umuie kwa upole, wala usimdharau iwapo wewe u mzima sana. Kwa maana sadaka apewayo baba haitasauliwa, na badala ya dhambi itahesabiwa kwa kukuthibitisha. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Somo la pili ni waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 aya ya 12 hadi 21.
Ndugu zangu, kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wenu, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, ndiyo kifungu cha ukamilifu. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, Huku mkimwimbia Mungu kwa neema moyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Ninyi wake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana. Ninyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Ninyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana. Ninyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, wasije wakakata tamaa. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Somo la Injili ni Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 2 aya ya 22 hadi 40. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Utukufu kwako e Bwana. Zilipotimia siku za kutakasika kwao kama ilivyo Torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana. Kila mtoto mwanamume aliye kifungua mimba wa mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana. Wakatoe na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana, hua wawili au makinda ya njiwa wawili. Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akiitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumuona Kristo wa Bwana. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake, akamshukuru Mungu akisema, Sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako uliouweka tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa na kuwa utukufu wa watu wako Israeli. Na babaye na mamaye walikuwa wakistaajabia hayo yaliyonenwa juu yake. Simeoni akawabariki, akamwambia Mariamu mama yake, Tazama, huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi walio katika Israeli, na kuwa ishara itakayonenewa. Nawe mwenyewe upanga utaingia moyoni mwako, ili yafunuliwe mawazo ya mioyo mingi. Palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya uwanawali wake, naye ni mjane wa miaka 84. Haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu, akawatolea habari zake. Basi walipokwisha kuyatimiza yote kama yalivyoagizwa katika sheria ya Bwana, walirejea Galilaya mpaka mjini kwao Nazareti. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu zangu, fundisho la kwanza ambalo tunalipata katika sikukuu ya familia takatifu ni juu ya chimbuko la sikukuu hii. Wapendwa wa taifa la Mungu, kiini na mwanzo wa sikukuu hii ya familia takatifu ni kunako mwaka 1921 ambapo Baba Mtakatifu Benedikti wa 15 alitangaza kuwa Jumapili katika oktava ya Noeli au tarehe 30 Disemba itakuwa ni sikukuu ya familia takatifu. Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili katika kusherehekea sherehe ya Bwana wetu Yesu Kristo Mfalme mwaka 1981, katika barua yake ya kitume Familiaris Consortio alieleza wajibu wa familia ya Kikristo kwa kanisa la ulimwengu, akisisitiza umuhimu wa familia katika malezi ya watoto na ujenzi wa kanisa na taifa. Alisema, familia ni kitalu cha kanisa na taifa kwa ujumla. Ili jamii na kanisa lifanikiwe, ni lazima kuwe na msingi mzuri katika familia ambayo ndiyo inaathiri tabia, mwenendo na maisha ya jamii kwa ujumla.
Hivyo familia ni kanisa la nyumbani, ni shule ya upendo, ni shule ya amani, shule ya utu, shule ya mshikamano na tunu zote njema za Kikristo. Katika hitimisho la barua yake, Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili aliziweka familia zote chini ya ulinzi na usimamizi wa Yesu, Maria na Yosefu. Lengo kuu la kuadhimisha sikukuu hii ni kuombea familia zote zikuwe na kuishi kwa mshikamano, zikimpendeza Mungu na zikidumu katika pendo lake, ziweze kujaa amani tele na baraka za Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, fundisho la pili ni maana ya familia kadiri ya mpango wa Mwenyezi Mungu. Familia ni muunganiko wa mume na mke unaofungamanishwa na upendo, na tunda litokanalo na upendo wao ni watoto ambao ni zawadi kutoka kwa Mungu na ndiyo inayowafanya waitwe wazazi. Hivyo familia ni mpango wa Mungu tangu mwanzo. Tukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya 26 hadi 28 na sura ya pili aya 24. Tangu mwanzo Mungu aliwaumba mume na mke, Adamu na Eva, na akawashirikisha uwezo wake wa uumbaji ili tunu ya uhai iendelee kuwepo duniani. Kumbe familia ni wito wa kuishi pamoja kwa wanandoa ili kuendeleza kazi ya uumbaji na kuwezesha mwendelezo wa tunu ya uhai kwa kuzaa watoto, kuwalea na kuwarithisha tunu zilizo njema. Hivyo ndugu zangu wapendwa, masomo yote matatu katika Dominika hii ya sikukuu ya Familia Takatifu yanatusaidia kutambua umuhimu wa sikukuu hii katika maisha ya familia zetu za Kikristo. Somo la kwanza ni kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 3 aya ya 2 hadi ya 6 na aya 12 hadi 14. Katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Yoshua bin Sira, mwandishi anaeleza jinsi watoto wanapaswa kuishi kwa mwenendo na tabia njema kwa wazazi wao. Wajibu wa watoto kwa wazazi unafupishwa katika tendo moja la kuwaheshimu wazazi. Kuwaheshimu wazazi ni pamoja na kuishi maisha mema, maisha ya fadhila na uchaji, ili kuwapa heshima na sifa njema wazazi, lakini pia kuwapenda na kuwasaidia wazazi katika hali zao zote. Kumbe somo hili kwa ujumla linatupa mafundisho juu ya wajibu wa watoto kwa wazazi wao. Anayewajali wazazi atapokea baraka kutoka kwa Mungu. Sala na dua zake zitasikilizwa na Mungu. Pia atapata neema ya miaka mingi na heri hapa duniani. Amri ya kuwaheshimu wazazi ni amri ya nne ya Mungu, na ndiyo amri pekee ya Mungu ambayo imeambatana na ahadi ya miaka mingi na heri duniani kwa yule anayewaheshimu na kuwapenda wazazi wake. Yesu anatufundisha mfano wa mwana aliyewajali, kuwaheshimu, kuwapenda na kuwasaidia wazazi wake alipokuwa angali hapa duniani. Alijibidiisha katika kufanya kazi kwa bidii, akijifunza kutoka kwa baba na mamaye, hata akajulikana kama mwana wa seremala na mwana wa Maria. Alikuwa chanzo cha sifa njema kwa wazazi wake. Familia hii ikawa familia takatifu. Ndugu zangu, mimi na wewe tumefanya nini katika kuwapenda, kuwajali, kuwaheshimu na kuwasaidia wazazi wetu tungali hapa duniani? Je, tumeishia kuwatenga na kuwanyanyapaa katika uzee wao? Tumewasikiliza wazazi wetu pale wanapotushauri kwa mambo mbalimbali? Tumewasaidia wazazi katika dhiki zao? Tumejibidiisha katika kufanya kazi kwa bidii na kuishi maisha matakatifu na maadilifu ili tuwe na sifa njema kwa wazazi wetu? Ndugu zangu, katika sikukuu ya leo, Yesu atusaidie kila mmoja atambue kuwa ana wajibu mkubwa wa kutekeleza kwa wazazi wake awapo hapa duniani ili kupata heri na baraka za Mungu. Somo la pili ni waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 aya ya 12 hadi 21. Katika somo la pili Mtume Paulo anatuasa kuwa tumekuwa wateule wa Mungu, tumekuwa watakatifu wapendwao na Mungu, na hivyo tunapaswa tujivike moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, tukichukuliana na kusameheana. Zaidi ya hayo yote, tujivike upendo, ndicho kifungo cha ukamilifu.
Hizi, ndugu zangu, ndizo zilikuwa tunu za familia takatifu. Somo hili linatufundisha kuwa kwanza, familia ni mahala pa msingi pa kuujenga utu wa mtu kwa ajili ya kanisa na taifa. Daima mtoto atajifunza tunu njema kutoka katika familia. Ndiyo maana familia iliyosimama imara katika maadili na imani ni chimbuko cha taifa bora na kanisa bora kwa baadaye. Tunu hizi ambazo Mtume Paulo anazitaja tunaweza kuzipata ikiwa tu familia itaongozwa daima na Mungu. Familia inayosali daima inakaa pamoja. Mahusiano yetu na ukaribu wetu na Kristu unatusaidia kuwa na tunu hizi ambazo Mtume Paulo anazitaja. Hivyo tujenge urafiki na Kristu kwa njia ya kusali, kupokea sakramenti za kanisa na kutafakari neno lake daima. Tuwarithishe watoto tunu njema, utu wema, uvumilivu, upole, huruma, msamaha, kuchukuliana na kadhalika. Tunu ambazo njia njema ya kuwafundisha watoto wetu ni kwa kuziishi sisi. Wasipoziona kwa wazazi ni dhahiri kuwa hawawezi kuwa nazo. Tukiwafundisha kwa mfano, nao watakuwa daima katika fadhila, wakimpendeza Mungu na wakiwapendeza watu. Watakuwa katika utu, katika kimo na maarifa na katika hekima ya kimungu. Pili, familia inayoongozwa na neno la Mungu itaishi daima kwa upendo na kuvumiliana, kwa sababu daima watajifunza kutoka kwa familia ya Yesu, Maria na Yosefu, ambao daima waliongozwa na hekima ya kimungu na hivyo wakaishi maisha ya upendo na kuvumiliana. Sio kwamba Yesu, Maria na Yosefu waliishi maisha yasiyo na changamoto. La, walipitia changamoto mbalimbali kama sisi, ila waliongozwa na hekima ya kimungu na daima wakaishi maisha matakatifu. Tatu, Mtume Paulo anasisitiza juu ya wajibu wa kupendana kila mmoja katika familia. Kila mmoja katika familia ana wajibu wa kupenda. Baba anapaswa kumpenda mkewe, mke anapaswa kumtii mumewe, na watoto vivyo hivyo wanapaswa kuwatii na kuwasaidia wazazi wao. Wazazi wanahimizwa pia kuwa wasiwe chanzo cha makwazo kwa namna yoyote kwa watoto wao. Kwa kufanya hivi, familia itakuwa kweli kitalu cha tunu njema za Kikristo. Familia itakuwa kweli shule ya upendo, shule ya amani na mshikamano. Tuombe ulinzi na maongozi ya familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu, ili familia zetu ziwe kweli mahali salama pa kuchipusha miito mitakatifu katika kanisa na taifa lote la Mungu. Somo la Injili takatifu ni Injili ya Luka sura ya 2 aya 22 hadi 40. Katika somo la Injili takatifu tumesikia Bwana wetu Yesu Kristu akitolewa hekaluni. Kadiri ya sheria ya Musa, mtoto wa kwanza wa kiume alipaswa kutolewa hekaluni kama sadaka. Tendo hili lilikuwa ni tendo la shukrani kwa Mungu kwa zawadi ya mtoto wa kwanza kifungua mimba, na hivyo mtoto huyu alitolewa kama zawadi kwa Mungu. Wazazi wake walitolea pia sadaka nyingine za shukrani kama tulivyosikia katika somo la Injili takatifu. Walitoa hua wawili au makinda ya njiwa wawili kama shukrani yao kwa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, katika somo hili la Injili takatifu katika sikukuu hii ya familia takatifu tuna mafundisho matano ya kujifunza. Fundisho la kwanza ni utii mkubwa wa familia takatifu. Katika somo la Injili takatifu tumesikia kuwa muda wa kutakasika kwao ulipotimia kadiri ya sheria ya Musa, Yosefu na Maria wanakwenda kumtolea mtoto Yesu hekaluni. Hii iliwapasa kwa sheria ya Musa. Bikira Maria na Yosefu, licha ya kuwa ni wazazi wa mwana wa Mungu, hawakatai kufuata sheria na kutimiza yale yote yaliyowapasa kwa dini yao na kwa Torati ya Musa. Ndugu zangu, familia hii takatifu inatufundisha kuwa watii kwa nyajibu mbalimbali zitupasazo sisi kwa dini yetu na kwa sheria zetu mbalimbali. Kuna nyajibu zitupasazo wazazi kwa watoto wetu. Wajibu wa kuwapeleka watoto wetu hekaluni, kuwafundisha watoto wetu kusali na kuhakikisha wanapata sakramenti zote za kanisa kwa wakati. Mtoto Yesu alipelekwa hekaluni na akaanza kufundishwa mambo msingi ya dini yake licha ya kuwa alikuwa Mungu. Wazazi wake hawakuweka kisingizio kwamba huyu ni Mungu, Hahitaji yote hayo. Ndugu zangu, tutimize wajibu wetu kwa kuwapa watoto haki yao ya mafundisho ya dini, wamjue Mungu, wazijue amri za Mungu, wafundishwe maadili mema, wafundishwe kuwa watii kwa Mungu na kwa watu, wafundishwe kufanya kazi mbalimbali, wafundishwe kusaidia watu, kuheshimu wakubwa na kuishi maisha matakatifu. Wapelekwe shuleni na wapewe haki yao ya elimu, pia wapewe haki yao ya malezi ya baba na mama. Haya yote waliyafanya Maria na Yosefu kwa mtoto wao Yesu, nasi tunaalikwa kuwa watii katika kufanya yale yatupasayo kama wazazi kwa watoto wetu, yahusuyo kanisa na yahusuyo maadili. Pili, tunajifunza moyo wa shukrani kubwa kwa Mungu. Tendo la kumtolea mtoto Yesu, mtoto wa kwanza au kifungua mimba hekaluni, lilikuwa ni tendo la shukrani. Ni shukrani kwa Mungu kwa neema ya mtoto wa kwanza. Bikira Maria na Yosefu wanatoa shukrani yao kwa Mungu kwa kuwa Mungu aliwabariki kwa kuwapatia mtoto wao wa kwanza, mtoto mwanamume. Tunaambiwa waliokuwa matajiri walipaswa kumtolea Mungu mwanakondoo na waliokuwa maskini walimtolea Mungu hua wawili. Licha ya kwamba Yosefu na Maria hawakuwa na zawadi kubwa ya kumtolea Mungu, wanamtolea hata kile kidogo walichokuwa nacho kama shukrani kwa Mungu. Ndugu zangu, mara kadhaa Mungu anatubariki kwa neema na baraka zake nyingi katika familia zetu. Mara kadhaa tumesali na kuomba baraka ya watoto katika familia, tukimwekea Mungu ahadi kwamba atakapotubariki tutampa shukrani kwa neema na baraka zake hizo nyingi kwetu. Mara kadhaa tunapobarikiwa na Mungu hatukumbuki tena ahadi tulizomwekea Mungu. Tunasahau kumrudia Mungu na kumpa shukrani kwa wema na ukarimu wake mwingi kwetu. Vivyo hivyo tunavyokuwa katika changamoto fulani, tunasali na kumwomba Mungu na kumwekea ahadi kwamba Mungu, ukinipitisha katika changamoto hii, katika familia yangu nitakutolea sadaka ya shukrani. Lakini mara ahadi za Mungu zinapotimia kwetu, tunakuwa wazito na wagumu kutoa shukrani kwa Mungu wetu. Bikira Maria na Yosefu wanatufundisha daima kuwa watu wa shukrani kwa Mungu. Simeoni na Ana pia wanamshukuru Mungu kwa kuwa wamepata kuona utimilifu wa ahadi za Mungu kwa taifa la Israeli kwa macho yao. Mungu daima ni mwaminifu kwa ahadi zake kwetu. Anapozitimiza kwetu, tumrudishie shukrani hata kama ni kidogo. Jambo la tatu, tunajifunza uvumilivu wa familia takatifu. Simeoni mara baada ya kumpokea mtoto Yesu hekaluni kama ilivyokuwa desturi, anawabariki wazazi wake na anamwambia Maria, tazama huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka kwa wengi walio katika Israeli. Nawe upanga utaingia moyoni mwako ili yafunuliwe mawazo ya wengi. Bikira Maria na Yosefu tangu mwanzo kabisa wanaanza kupewa utabiri juu ya yale yatakayompata mtoto Yesu, na yote haya yalikuja kutimia. Hivyo waliyavumilia yote kwa sababu ilikuwa ni mpango wa Mungu kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu wote. Wapendwa katika Kristo, familia takatifu ni shule ya uvumilivu. Maria na Yosefu walikuwa wavumilivu tangu hatua za kwanza kabisa za maisha yao. Yosefu alikubali mipango yote ya Mungu japo ilikuwa migumu kuelewa, lakini kwa kuwa alikuwa mtu wa haki, mwenye imani kubwa, matumaini na mapendo, anapokea mpango wa Mungu bila kusita. Bikira Maria anapokea utabiri wa kuumiza moyo unaomhusu mtoto Yesu, na yote yalitimia mbele ya macho yake chini ya msalaba. Wanatufundisha daima kuwa katika familia zetu tunapaswa kuvumilia katika nyakati mbalimbali za maisha ambazo tunapitia. Maisha daima hayatakuwa rahisi katika familia zetu. Kuna nyakati za furaha, kuna nyakati pia za huzuni. Tunapaswa kuvumilia katika nyakati zote hizi kama familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu walivyofanya. Jambo la nne, tunajifunza umoja katika familia takatifu licha ya tofauti zao. Ndugu zangu, familia takatifu inaundwa na Yesu, Maria na Yosefu. Hawa hawakuwa sawa, hawakufanana katika kila kitu. Licha ya tofauti zao, Yesu akiwa ni Mungu, Bikira Maria na Yosefu wakishirikishwa tu mpango wa Mungu wa kutuletea ukombozi, daima waliishi kwa umoja na upendo mkubwa. Walivumiliana katika nyakati zote za maisha yao. Ni kweli kwamba sio kila mara maisha yalikuwa rahisi. Kuna nyakati kweli walipita katika changamoto, kwa mfano wakati mtoto Yesu anapotea kwa siku 3 walipokwenda hekaluni. Kama wazazi ni dhahiri kuwa walifadhaika, lakini daima waliishi kwa upendo na umoja na uvumilivu mkubwa. Ndugu zangu, familia zetu zinaundwa na baba, mama na watoto. Haiwezekani wote wakawa sawa. Ni lazima tofauti kubwa zipo kati yao. Tofauti ya kifikra, tofauti ya tabia, tofauti ya hisia, tofauti ya mitazamo na tofauti katika utendaji. Zipo tofauti nyingi kati ya baba, mama na watoto. Katika familia hizi, licha ya tofauti hizi, zinapaswa kuunganishwa kwa kifungo cha upendo. Zinapaswa kuishi maisha ya msamaha pale mmoja anapokosea. Zinapaswa kuvumiliana na kuchukuliana kwa upole, kuwa watu wema wanaojaliana na kusaidiana katika hali zote. Kila mmoja ajiulize, tofauti zetu katika familia zetu zimeleta madhara au zimekuwa ni utajiri katika kujengana na kuimarishana kiroho na kimwili? Tofauti zetu zapaswa kuwa ndio utajiri wetu katika familia zetu. Jambo la tano, sikukuu hii ya familia takatifu itukumbushe wajibu wetu wa kulinda na kutetea uhai. Ndugu zangu, familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu inatupa mfano wa kuwa walinzi na watetezi wa uhai. Yosefu na Maria walikuwa watii kwa Mungu walipoamrishwa kukimbia kwenda Misri ili kunusuru uhai wa mtoto Yesu dhidi ya mauaji ya watoto wasiokuwa na hatia aliyofanya Herode ili kumwangamiza mtoto Yesu. Yosefu na Bikira Maria walimlinda mtoto Yesu hadi Herode alipofariki, nao wakarudi tena katika nchi yao. Ndugu zangu, ulimwengu wa leo umegubikwa na matukio mengi ya kutisha yanayokatisha uhai wa watoto wasiokuwa na hatia. Kumekuwa na ongezeko kubwa la vitendo vya utoaji mimba na utelekezaji wa watoto. Watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu na hakuna yeyote mwenye mamlaka ya kukatisha uhai kwa sababu yoyote ile. Lakini kutokana na hofu, kutokana na changamoto mbalimbali ambazo watu wanapitia, wanakosa uvumilivu na kuishia kutoa mimba na kuwatupa watoto wachanga majalalani na vyooni. Mwenyezi Mungu alimlinda mtoto Yesu ili atimize kazi ya kutukomboa sisi. Tunapokatisha uhai wa watoto wetu wasio na hatia, hatujui Mungu alikuwa na mpango gani kwao kwa ajili ya ukombozi wetu na ukombozi wa wengine. Lakini pia tunapowakosesha watoto wetu haki yao ya kupata mafundisho ya dini na kupokea sakramenti za kanisa ili ziwape uhai kiroho, tunawaua watoto wetu kiroho. Ili waendelee kuwa hai, ni lazima wapewe malezi ya kiroho, wafundishwe neno la Mungu na wapokee sakramenti zote za kanisa. Ndugu zangu, tuwe daima mstari wa mbele katika kutetea uhai wa watoto wetu kimwili na kiroho. Katika sikukuu hii ya familia takatifu, tumshukuru Mungu kwa zawadi ya familia hii takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu inayotupa mfano wa namna tunapaswa kuziishi fadhila za kimungu katika familia zetu. Tuziombee familia zote ziishi kwa amani na upendo, kwa furaha na ushirikiano, ili humo litoke kanisa na taifa imara la Mungu. Tuiombee pia dunia nzima ambayo sasa inagubikwa na mambo mengi ambayo yanaua msingi wa familia kadiri ya mpango wa Mwenyezi Mungu. Tuziombee pia familia zote zilizotawanyika, familia zisizo na amani na maelewano, ili Kristu aliye mfalme wa amani azijalie amani, upendo na mshikamano. Ninawatakia nyote sikukuu njema ya familia takatifu. Aliyewaletea tafakari hii ni mimi Shemasi Bonaventure Maro, misionari wa shirika la damu takatifu ya Yesu. Tushirikishane tone la upendo.
Tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, Tushirikishane tone la upendo,